Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kwamba uvamizi wa Ukraine katika eneo la Kursk haujawa na hatari. Anasema Rais Vladimir Putin wa Urusi kwamba uvamizi wa Ukraine katika jimbo la Kursk hauwezi kuwazuia kusonga mbele katika jimbo la Donbas. Akizungumza na wanafunzi katika mji wa Kiev, Rais Putin amesema kwamba kikosi cha Ukraine hakijafanikisha lengo lake kuvizuia vikosi vya Urusi kupigana huko mashariki mwa Ukraine. Anasema ndio kwanza kabisa aliwatia wasiwasi watu wetu, watu na hasa katika jimbo la Kursk wanapitia wakati mgumu sana, lakini lengo kuu ambalo waliojiwekea adui zetu lilikuwa ni kuzuia mashambulio huko Donbas ambao hawajafanikisha mpaka sasa. Lakini kwa sasa swala hilo sio tu kusonga mbele kwa mita 200 au 300, hatujawahi kuwa na kasi kama hiyo Donbas. Vikosi vya Urusi viko tayari kudhibiti maeneo sio ya mita 200 au 300 ila ni ya kilomita za mraba, aliongeza rais huyo. Amesisitiza kwamba baada ya kushindwa kwa uvamizi huo, kitakachofuata ni mazungumzo ya amani. Kumekuwa na mashambulizi makali ya ardhini kati ya pande hizo, huku Ukraini ikizidi kuingia katika jimbo la Kursk na Urusi nao wakizidi kusonga mbele kwenye jimbo la Donbas mashariki mwa Ukraini. Israeli. Wafanyakazi wa Israeli leo hii wamegoma baada ya kuuawa mateka. Israeli inashuhudia mgomo mkubwa wa wafanyakazi ambao umeitishwa na shirika la vyama vya wafanyakazi la Mistat siku moja tu baada ya miili 6 ya mateka kugunduliwa katika ukanda wa Gaza. Mgomo huo ulianza siku ya leo asubuhi na ulilenga kupinga namna serikali ambavyo imeshindwa kumaliza mzozo baina ya taifa hilo pamoja na wanamgambo wa Hamas. Miji pamoja na jamii nyingi zimeunga mkono mgomo huo, ingawa wengine hawakukubaliana nao kwa kuwa ni wafuasi wakubwa wa serikali ya mlengo wa kulia ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Siku ya jana Jumapili, shirika hilo lilitangaza kuandaa mgomo mkubwa wa siku moja utakaoimarisha na kusimamisha shughuli nchini humo, wakilenga kuongezea shinikizo la Netanyahu kuingia makubaliano ya kuachia mateka ambao wamesalia. Jeshi la Israeli limetangaza siku ya jana kugundua miili 6 ya mateka ambao walikuwa wamefukiwa kwenye handaki kusini mwa Gaza na kudai kwamba waliuawa na wanamgambo wa Hamas. Hamas imekanusha kuwaua mateka hao. Na tunaambiwa mkutano wa kilele wa China pamoja na Afrika umeanza leo hii. China hii leo imewakaribisha viongozi wa mataifa ya Afrika kuzungumzia ushirikiano na mataifa hayo ambayo baadhi yamelemewa na mizigo ya mikopo pamoja na maendeleo ya miundombinu, miongoni mwao ikiwa ni Kenya. Wanasema China hii leo imewakaribisha viongozi wa mataifa ya Afrika kuzungumzia ushirikiano wa mataifa hayo ambayo baadhi yamelemewa na mzigo wa mikopo ya maendeleo pamoja na miundombinu, miongoni mwa taifa hilo likiwa ni Kenya. Beijing imesema kwamba mkutano wa kilele wa China pamoja na Afrika ndilo kusanyiko kubwa kabisa la kidiplomasia kuwahi kufanyika tangu janga la Uviko 19, ambapo idadi kubwa ya viongozi pamoja na wawakilishi wanatarajiwa kuhudhuria. China, taifa la pili kwa uchumi mkubwa ulimwenguni, ni mshirika mkuu wa Afrika katika biashara ambayo ilifikia kiasi cha dola bilioni 167.8 katika nusu ya kwanza ya mwaka huu, vimesema vyombo vya habari vya China. Tayari Rais Xi Jinping wa China amekutana na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi pamoja na Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini ambao wanatarajiwa kusaini mikataba mbalimbali. Mkutano huu unafanyika wakati kukiwa na ongezeko la mvutano kati ya China pamoja na Marekani juu ya ushawishi wa rasilimali za Afrika. Na tunaambiwa kwamba kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ameanza rasmi ziara ndefu zaidi nje ya nchi. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ameanza ziara ya nje leo hii akitarajiwa kuzuru mataifa manne ya kusini mashariki mwa Asia pamoja na Oceania. Ziara hiyo ya siku 12 ndiyo ndefu zaidi kufanywa na kiongozi huyo tangu aliposhika wadhifa huo. Papa Francis ameondoka Roma mapema leo hii, atazuru Indonesia, taifa lenye idadi kubwa zaidi ya waumini wa Kiislamu wapatao milioni 240, kisha atakwenda Papua New Guinea, Timor ya Mashariki na Singapore.
Ziara hiyo ya 45 ya Papa Francis nje ya nchi itajikita hususani kwenye masuala ya amani pamoja na ushirikiano baina ya dini tofauti. Ni Timor ya Mashariki tu ambao kuna idadi kubwa ya waumini wa Roman Katoliki. Wanasema ziara kubwa ya mwisho ya Papa Francis ilikuwa ni mwaka mmoja uliopita alipozuru Mongolia. Na twende moja kwa moja tukaangalia ambayo yanaendelea kule nchini Ujerumani, ambapo tunaambiwa kwamba kansela wa Ujerumani Scholz amekiri ushindi wa chama cha AfD. Anasema kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ameyaita matokeo ya uchaguzi katika majimbo mawili yaliyokipatia ushindi mkubwa chama cha mrengo mkali wa kulia cha AfD kuwa yanaumiza na kuvitaka vyama vikuu kutoshirikiana na chama hicho cha AfD. Chama cha mbadala wa Ujerumani ama AfD kimekuwa cha kwanza kabisa cha mrengo mkali wa kulia kushinda uchaguzi wa jimbo nchini Ujerumani tangu vita vya pili vya dunia, kufuatia ushindi kwenye jimbo la Thuringia siku ya jana Jumapili. Kwenye jimbo la Saxony chama hicho kimeshika nafasi ya pili. Scholz aliyezungumza kama mbunge wa chama chake cha SPD ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba matokeo ya AfD huko Saxony pamoja na Thuringia yanatia wasiwasi na kulionya taifa kuwa hilo haliwezi kukubalika, akisema chama cha AfD kinaivuruga nchi, inadidimiza uchumi, kuigawa jamii na kuharibu sifa ya Ujerumani. Hata hivyo, AfD inachotajwa na idara ya usalama wa taifa nchini Ujerumani kama ni chama cha mrengo mkali wa kulia bado hakiwezi kuunda serikali kwa kuwa vyama vingine hadi hivi sasa vimekataa kushirikiana na chama hicho. Katika bara letu la Afrika tunaambiwa kwamba pale nchini Uganda, nchi hiyo imetangaza kusambaa kwa homa ya nyani. Wizara ya Afya nchini Uganda imetangaza ugonjwa hatari wa homa ya nyani umesambaa katika kila sehemu ya taifa hilo la Afrika Mashariki na kuwataka wananchi kutoa taarifa mapema watakapomwona mtu mwenye dalili za ugonjwa huo. Mamlaka za afya sasa zipo mbioni kudhibiti kusambaa zaidi kwa ugonjwa huo, ambapo hofu ni mashaka ni kwamba ni kipindi cha likizo ya shule na watoto wamerudi makwao wakisafiri kutoka sehemu moja ya nchi nyingine. Tarehe 24 mwezi Julai mwaka huu, kisa cha kwanza cha ugonjwa wa homa ya nyani kiliripotiwa kwenye mji wa Bwera katika wilaya ya Kasese mpakani mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ijapokuwa Wizara ya Afya ilitahadharisha kuwa ilikuwa imeweka mikakati ya kudhibiti na kuenea kwa ugonjwa huo, sasa imetangaza kwamba ugonjwa huo umesambaa sehemu mbalimbali za nchi na huenda idadi ya waathirika ikawa kubwa zaidi. Luteni Kanali Henry Kobe ambaye ndiye msimamizi katika masuala ya milipuko katika wizara hiyo amethibitisha visa hivyo na kuhimiza umma kuwafichua mapema wale ambao wana ishara za ugonjwa huo. Pia ametoa mwito wa kutowanyanyapaa waathirika, kwani hii itawapelekea kujificha wasipate matibabu na kuendelea kusambaa kwa ugonjwa huo.